Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Hiyo unayotazama ni KUTV. Tunaendeleza uchambuzi wa Chozi la Heri sura ya saba tukiwa na Bi Grace na ndugu Francis Atulo. Naona mnazidi kusema nasi. Huyu anasema anafahamika kama Bali Njuguna. Hakuna haja ya kusema anafahamika kama, sema tu mimi ni ama jina langu ni. Lakini shukran sana Bali Njuguna, nampa heko Bi Grace Osebe, wamekusema wanakupongeza, wanajua majina yako yote.
Asante.
Asante kwake kwa uchambuzi wa Chozi la Heri. Nashiriki katika shule ya upili ya Githunguri Nyandarua katika kidato cha nne. Shukran sana kwa kufuatilia kipindi. Kisha huyu ni Peter Makau, kidato cha nne, shule ya upili ya St Mary's High School. Hakuna haja ya kusema shule ya upili ya St Mary's High School, utakuwa umejirudia. Ni sawa na mtu anayesema I have two daughters and they are all girls. Kwa hivyo sema tu ni shule ya upili ya St Mary's. Alafu anasema jibu ni akili, kwa sababu akili inakuwezesha kuona mbali kifikra na pia macho. Shukran sana, tutajua mbivu na mbichi. Kisha huyu anasema ni Elizabeth, jibu la kwanza ni mkungu, mikunga, mikunga. La pili ni gari moshi na ndege. Tutajua mbivu na mbichi. Nikimalizia huyu anasema ni Victor Kate, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya upili ya Siwo, nikiwa Kapsirichoi, kaunti ya Nandi. Jibu la swali hilo ni miguu na wanyama, hasa ngamia, punda na ndovu. Na wasihi wanagenzi waache kuharibu lugha ya Kiswahili na waache utovu wa nidhamu kwa kutorejelea makosa baada ya kurekebishwa. Shukran sana. Kisha yule amesema Ichuni ni kaunti ya Nyamira. Shukran sana Bwana Tulo, niliahidi kwamba nitarudi na uchangie kuhusu haya ya Subira ama ikiwa una mengine.
Na tunajaribu kuulizana lawama inyoshewe, kidole cha lawama kinyoshewe nani katika ndoa hii kusambaratika?
Naam. Naam.
Na ukiangalia maisha aliyokuwa nayo Subira ilikuwa maisha magumu zaidi.
Naam. Naam.
Maisha ya kukataliwa si maisha rahisi hata kidogo.
Naam.
Na zaidi ya yote, iwapo unakataliwa na wale ambao wanastahili kukupatia nafasi katika maisha ili uweze kukubalika na kulea familia yako.
Naam.
Kwa hivyo mimi nitamlaumu Mavia.
Naam.
Manake yeye amehusika pakubwa katika kumfanya mwanawe aweze kutokuwa mwanaume haswa ama mume wa Subira.
Naam. Naam. Naam.
Ona, yeye amembadilisha hisia zake, akili zake na kuweza kuegemea sana kumsikiliza mama yake.
Naam. Naam.
Na mwisho wa yote
Na nadhani tunaweza sema kwamba hawa ni wahafidhina kamili, wahafidhina kindakindaki.
haswa haswa kabisa kabisa, hakuna mwingine mfano wao.
Naam.
Na mwishowe unaona ukabila na kwamba licha ya kwamba jamaa ameoa, lakini bado anakumbuka kwamba ingawa nilioa, lakini nilioa katika kabila lisilokubalika.
Kwamba wameshikilia ule ukabila. Naam. Naam. Na anaelekezwa na kuongozwa na Mavia yule mamake.
Ona, na anaelekezwa na mama yake kukumbuka kwamba unajua ulioa kule, yeah, kule ambako hakustahili.
Naam. Naam.
Na mwisho yote kitu ambacho unasahau ni kwamba na watoto waliozaliwa na huyu asiyekubalika ni wakwao ama si wakwao.
Naam.
Ona, kwa hivyo mwisho wa yote unaona familia inasambaratika tena kwa uchungu zaidi. Lakini kinachonifurahisha katika Subira, kama vile jina lake lilivyo, amejaribu kuvumilia pakubwa ili angalau aweze kuwalea watoto wake.
Kwa hivyo hili jina ni la kimajazi.
Haswa ni kimajazi kabisa,
Naam.
Naam.
na linakidhi maana yake, kwa sababu unaona alivyovumilia mpaka wakati ameona watoto wake angalau wamekuwa wameinuka kiasi, ingawa bado makinda ndio, lakini bado angalau wameinuka kiasi kiasi ya kwamba anamwambia mwanawe kwamba japo naondoka, lakini nakupatia jukumu, mlee mwanao na msikilize babako na kisha baadaye usome kwa bidii.
Naam. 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 Naam.
Ona, hayo ni mambo muhimu zaidi, yanatoka moyoni mwake kwa uchungu.
Naam.
Anasikitikia hata kuondoka kwake, lakini hana njia nyingine.
Naam. Naam.
Hiari ni moja tu, aondoke, aepuke mauti. Licha ya kwamba yanampata mbele, lakini anaepuka mauti.
Naam.
Yeah.
Na walimu, mtasema nini kuhusu masaibu ya wakimbizi? Kwa sababu tunaona sura inapoanza Kairu na Umu wanaangazia maisha ya awali ya wakimbizi. Sijui mtasema nini kuhusu maisha ya wakimbizi, na ni swala nyeti sana katika bara la Afrika ama nchini Kenya.
Naam. Tukiangalia maelezo ya masimulizi ya Kairu mwenyewe, anaeleza jinsi ambavyo wametoka, wanatoka kwao, wanakoelekea hawakufahamu kwamba wanatoka, lakini hawajui waendapo.
Naam.
Kwa hivyo ni changamoto hiyo kwamba unafukuzwa hasi ya baada ya uchaguzi hutatiza watu wengi. Unatoka kwako ila huendi popote, hujui mahali unaelekea ili uweze kujinusuru. Kwa hivyo wametembea masafa marefu.
Naam.
Kwa hivyo ule uchovu wa kutembea haswa unapo hujui mahali uelekea ni shida.
Naam.
Jambo lingine ambalo analiangazia kwamba ni njaa, kwa sababu hawajabeba chakula, wanateseka.
Naam. Naam.
Wanateseka njiani, Kisha hata tunaona tanzia ambapo ndugu yake amefia mgongoni mwa mamake.
Naona ni sura ya 91.
Naam, amekufa hata pa kumzika.
Naam.
Wamegundua tu, isipokuwa mama amekuwa mama ambaye ni mwanambele, amechukua kiserema akamzika.
Naam.
Kwa hivyo kuna vifo barabarani kwa sababu ya uchovu, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya baridi, kwa sababu ya magonjwa na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo jamii inafaa kuangazia, kwa sababu fasihi ni kioo cha jamii.
Naam.
Haya mambo yako, tukiangalia jamii ya wahafidhina, kweli ni jamii ambazo zinapatikana katika Afrika, na hilo ni jambo ambalo kweli binadamu wakiketi chini wakiliangazia, watu wataishi kwa amani.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Ni swala ambalo linasumbua sana bara la Afrika, Kenya, Congo, Sudani Kusini, Somalia.
Naam.
Naam, mwalimu.
Inasikitisha zaidi, lakini wanavyosema Waswahili ni kwamba msokwao hana hiari wala hana uchaguzi.
Naam. Naam.
Kuondoka kwao hakukuwa kwamba walitaka kuondoka.
Naam.
Wameondoka kwa sababu wanataka kusalimisha nafsi zao na wanajaribu kutafuta mahala ambapo panaweza kuwakubali, na katika hali hiyo wanajipata katika maisha magumu zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Unajua, unapokuwa mahala ambapo si kwako, mahala ambapo si kwenu, huna uchaguzi wa kusema kwamba leo nataka kitu fulani. Kile utakachopewa ndicho ambacho utakopokea, japo ni kibovu namna gani. Kwa hivyo maisha ya wakimbizi si rahisi, si mazuri, wala si ya kujaribu kufurahia hata kidogo. Ni maisha magumu na iwezekanavyo. Maanake kile ambacho kimesababisha wawe wakimbizi ni nini?
Naam.
Ubinafsi wa wanasiasa ukaleta mapigano miongoni mwa jamii.
Naam. Naam.
Na mwisho wa yote kunao wale ambao wanaumia, zile nyasi zinazoumia, wale ndovu wanapopigana, wale wanapoumia, wale wakimbizi wanapoumia vile, viongozi hawajali, hawajali hata kidogo.
Naam. Na mara kwa mara wao hutazama tu runinga kwenye habari mnapopigana.
Aha, yeah. Watoto wao unasikia wamehamishwa, wameenda ng'ambo, nyinyi mbaki mkiswagana kweli kweli.
Naam. Mnatumwa barabarani kurusha mawe.
Ndio hivyo sasa.
Naam.
Kwa hivyo inasikitisha haswa, na iwapo tunaweza kuona vile huwezi naamini kwamba hili ni funzo ambalo linaweza kutupatia nafasi kuona kwamba sitawahi kuchukua jiwe nimrushie jirani yangu na muhitaji kesho.
Naam.
Naam.
Laiti hawa Wakenya Mranga wangesikia haya mnayosema.
Aha.
Naam.
Natumai wanasikiliza.
Na kuongezea ni kwamba kweli anasema maiti hachagui sanda wala jeneza, kwa sababu kuna msongamano.
Naam. Naam. Naam.
Ndio wamesaidiwa na watu ambao walikuwa wamevalia mavazi yameandikwa IDR, lakini wamevunja miiko kwamba wanaishi katika chumba kimoja, haswa wale ambao wana wazazi wawili, miiko imevunjwa.
Naam. Naam.
Hata hivyo wamepata tumaini. Lakini anapoendelea anasema kwamba kweli msitu ni mgeni, lakini nyani ni wale wale, kwamba viongozi walipochaguliwa tena hawakupata ahueni.
Naam. Naam.
Walichoongezewa ni ardhi ya kujenga mabanda zaidi, badala ya kupata matumaini, badala ya kusaidika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna msongamano na kule kuvunjwa kwa miiko, ile hali mnalala katika chumba kimoja, wazazi pamoja na watoto wao.
Naam. Naam. Je, tunaweza kusema kwamba kuna maudhui ya usaliti ama uwajibikaji, kwa sababu namna serikali inavyofanya ni kutowajibika hapa.
Naam, naam, naam.
Naam. Ama Bwana Atulo, unasema nini?
Kuna usaliti.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Maanake wajibu wa kulinda usalama wa mwananchi u mikononi mwa serikali, na inapopoteza nafasi hiyo ama inapo kosa kufanya yale ambayo inapaswa kufanya, basi ni usaliti.
Naam. Naam. Naam.
Usaliti ambao ni wa moja kwa moja. Maanake mwandishi anapotuambia kwamba walitarajia ya kwamba mambo yatakuwa afadhali, lakini ile ahueni walioitarajia haijakuja.
Naam.
Badala yake wanaambia kwamba sasa tumewaonea huruma, tunawapatia nafasi zaidi, mjenge mabanda.
Naam.
Naam.
Mabanda haya yatabadilisha maisha bwana.
Na hayo mabanda huja kubomolewa, nimeona yakibomolewa.
Yanakuja kubomolewa baadaye, na kisha baadaye unaona hata kile kitega uchumi ambacho walikuwa nacho kwenda kuvua samaki kutoka baharini bado hakifai, manake mzozo tena unatokea upande ule mwingine.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo maisha yao yanakuwa ni ya kukandamizwa tu, kukandamizwa.
Naam. Naam.
Yeah. Wanaostahili kuwastahi ama kuwasaidia kwa namna fulani angalau maisha yao yaweze kuwa bora, hawajali.
Naam.
Yeah. Wamewatelekeza.
Naam.
Yeah. Na huo ni usaliti.
Na mnasemaje kuhusu hili ziwa ili ambalo linazozaniwa? Mimi huliita kisiwa cha Migingo. Katika hii sura naita kisiwa cha Migingo. Mwandishi ameangazia swala hili na kwamba wale wanasema kwamba maji yako katika nchi yetu, shamba, kwamba anasema kwamba
Kwa kweli ardhi.
na ardhi kwa nchi yetu, lakini maji yako katika nchi yao. Naam.
Na wao ndio wenye samaki.
Naam.
Wale wenye maji ndio wenye samaki.
Naam.
Lakini wenye ardhi chukueni tu, ni yenu.
Naam.
Kwa hivyo hili swala linaendeleza kwamba kuna umaskini kwa sababu biashara hawaendelezi tena, samaki hawapatikani.
Naam.
Kwa hivyo huo mzozo wa nchi mbalimbali ambapo huyu anapigania ni ubinafsi, ni ubinafsi wa hali ya juu na ambao unasababisha kuwa na hali ya umaskini, ambapo Cairo, mamake Cairo anashindwa kumlipia karo, inabidi aende kwa mwalimu mkuu amuombe ili aweze kulipa kidogo kidogo mpaka mwisho wa mwaka.
Naam. Naam.
Na tukiona hivyo, hii haiwezi kuchangia maendeleo yote katika nchi yoyote ile. Naam.
Naam. Bwana Atulo, ungependa kuongeza?
Ya, maanake unajua ukiangalia wale samaki pale tunaona ni kama rasilimali muhimu zaidi.
Naam.
Ziwa kwa jumla ni rasilimali, lakini rasilimali ambayo haiwezi kuwafaa wenyewe, basi haina maana yote kwao.
Naam.
Na hii ndiyo mojawapo ya mambo ambayo tumekuwa tukikumbana nayo katika bara la Afrika.
Naam.
Angalia kwa mfano nchi ya Kongo, licha ya kwamba wana madini ya aina tofauti tofauti, lakini umaskini umekithiri kupindukia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo umaskini wa bara la Afrika hautokani na jambo jingine, sera mbaya, na sera ambazo zinatokana na utawala mbaya.
Naam. Naam. Na tukisema kwamba kuzozania hili ziwa ni kwamba ni tamaa,
Ndio
Tamaa.
tutasema ni naam.
ya sera mbaya wajua inaongozwa na tamaa.
Naam.
Ni mimi, aidha ni mimi ama ni mimi.
Naam.
Bila mimi basi si wewe.
Naam.
Ona, kwa hivyo ikianza kuwa vile, kitakachofuata ni nini? Vita, migogoro, na kisha baadaye wakimbizi waongezeke.
Naam. Naam. Naam.
Wakimbizi ambao badala ya kufaidi ile mali ama rasilimali ambayo iko pale Mungu ametujalia nayo, inakuwa sasa ndicho kinachowachongea.
Na kuna wakati mmoja Rais wa Uganda alisema kwamba the water is in Uganda and the land is in Kenya. Kisiwa cha Migingo. Na pia tumeona Somalia wakianza juzi kusema kwamba bahari Hindi ile sehemu ya Kenya ni yao.
Ndio alisema. Aha. Yeah.
Naam. Kwa hivyo ni masuala yaliyo katika jamii.
Naam.
Sasa na uona sasa, hiyo ni picha ambayo inajitokeza, inajichora moja kwa moja katika jamii ambayo tunayo, ya kwamba huu ubinafsi ambao tumeutaja kwa mara kadhaa katika tangu tulipoanza, ubinafsi haumo tu katika jamii pale chini, unaenda mpaka juu katika uongozi, katika nchi kwa jumla, na unachangia pakubwa zaidi katika kuharibu maisha ya jamii.
Naam. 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 Naomba nipunguze rafa tunapoisheleza. Huyu anasema ni Jane Muvea kutoka Matinyani, mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya Mseto Matinyani. Nawapata vizuri, shukran sana Jane kwa kutazama kipindi. Kisha huyu anasema mandhari ni wapi kwenye sura ya 7, alafu ameandika wapi ya y mwishoni. Nadhani hawa ndio wale ambao tunazungumzia, kwani hajui wapi na i mwishoni? Hawa ndio wale wale.
Pengine si mke, pengine si Mwafrika.
Ana bahati sijamfunza, ana bahati sijamfunza. Alafu huyu anasema ni Victor kutoka Butende High School, kidato cha tatu, kaunti ya Kakamega. Alafu kaunti ni ya K, sio ya C. Hii kaunti ya C ni sawa na wale wanaandika corona ya C. Nawapongeza nyote kunisaidia. Tunashukuru nawe pia kwa kutazama. Huyu anasema ni Victor Kate, amerudia kutuma rafa. Acha nisome wengine ambao sijasoma. Ni Ronald Simiyu, shule ya upili ya Mahonge, ameandika FYM, nampata vizuri sana, sijui FYM ni nini. Kisha huyu anasema ni Mediatrix kutoka Kakamega, kidato cha kwanza, jibu ni kifo. Nashukuru sana Mediatrix. Kisha huyu anasema Asanda Tulo na wanajopo ni Wiraka wa Bungoma, hongera kwa mafunzo. Kisha huyu anasema ni Omuyoma kutoka Embakasi West. Kisha huyu anasema ninawapata vizuri nikiwa sebuleni nikijiandaa kwa kipindi Kiswahili kesho asubuhi. Kelvin Kosgei, Moi Girls Eldoret, shukran sana. Sasa walimu, ni wakati wa maagano, naomba tuanze nawe Bi Grace, kauli fupi tu na kuwatia moyo watahiniwa wanaosubiri KCPE na KCSE mwaka ujao, kwa kifupi tu alafu tuondoke.
Naam. Tuwape tu motisha kwamba mwanafunzi yote yule ambaye anataka kupita, nianze tu kwa wale ambao wako katika shule za msingi, ni kutia bidii, kuchukulia masomo kama kitu rahisi tu, wasije wakafa moyo, kwamba wakisoma kisha watilie maanani lile ambalo wanaambiwa na walimu wao, wawe na heshima, jambo kuu, watapita mitihani, na mtihani wakipita watakuwa wanasaidia katika maendeleo ya nchi.
Naam.
Katika shule za sekondari, wale ambao wanataka kupita ni kusoma. Walimu wawe marafiki, kwamba wawe na muda wa kuuliza maswali, wapende kila somo, na ikiwa ni somo ambalo nalishughulikia ambalo ni la Kiswahili, vitabu hivi vya fasihi wavirudie kuvisoma hata mara 6. Kwa hivyo nawapa moyo kwamba hakuna lililogumu duniani.
Naam.
Ni wao wenyewe wajitolee.
Nakushukuru sana Bi Grace. Bwana Atulo, kwa sekunde tu.
Asante.
Naam, ningependa kusema kwamba kupita ni hiari, kufeli ni uchaguzi.
Naam. Kwamba kupita ni hiari. Kauli nzuri sana. Nawashukuru sana nyote kwa uchambuzi ambao umefana sana. Nashukuru sana Bwana Atulo, endelea kutuandikia. Tunasubiri grade ya 5, sijui ikiwa umeandika au grade ya 6.
Grade ya sita, tushaanza kushughulikia grade ya sita tayari. Kwa hivyo yeah.
Nashukuru sana. Mkifika shuleni kesho mwape wanafunzi salamu. Naam.
Aha, asante.
Mtazamaji, chenye ncha kikosi kuwa na ubutu jinsi ilivyo, barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Hata anayechonga buyu la asali hachongi mara moja, sawa na dudu vule hagogoti mara moja, hugogota zaidi ya mara moja. Tumefika kwenye tamati ya kipindi cha leo ambapo tumekuwa tukichambua riwaya Chozi la Heri sura ya 7, Pwapo Majaliwa Kudura na Majazi. Tukutane Jumapili ijayo kwenye sura ya 8. Nyota ambao mnafanya mijarabu ya tathmini kuanzia kesho, nawatakia kila laheri, na vile vile wale ambao mtafanya KCPE na KCSE mwaka ujao nawatakia kila laheri. Niweke mahali pema fuadini. Naitwa Kaka Okello Kevin, usiku mwanana.